Tumia hii, lakini pia ili iwe sawa, dawa nyingine ya kuongeza nguvu inaitwa hulqum. Hii hulqum hii utakuwa unakunywa. Kwanza itaondosha gesi tumboni, itaongeza power, mwili utarudi katika hali yake, na kama una uzito wa kula, huna appetite, itaweka kwa ajili ya mtu wa stroke. Lakini pia dawa nyingine lazima utibiwe kwa steaming, kwa mvuke. Kuna dawa inaitwa Minfauj. Hii utachemshiwa maji, utafukizwa mwili mzima mpaka utoke jasho. Ndani yake kuna miembe, kuna mipera, kuna miarobaini, yani ile miti muhimu sana ambayo inaondosha maradhi na mahoma. Kwa mtu wa stroke hizi dawa ni muhimu sana. Alafu dawa zake mbili za mwisho, mtu wa stroke apate dawa ya kuchua mishipa ambayo inaitwa shalali. Dawa nzuri sana, lazima mumchue viungo vile vimekufa, apatikane mchuaji amchue hasa, massage. Alafu apate mafuta inaitwa saktatu dimaghia. Hiyo saktatu dimaghia ndo hayo mambo ubongo kuchanganyika na damu, stroke. Sasa haya ni mafuta yaliyosomewa, saa nyingine zinakuwa za mashetani zile, lakini pia zinaondosha yabis na inaleta utulivu na amani na usingizi na inapunguza hasira. So watu wa stroke wanakuwa na hasira. Kwa mtu ambaye amepatwa na maradhi ya stroke, jitahidini apate hizi dawa zote. Barakallahu fikum. Kwa leo darsa yetu itaishia sehemu moja muhimu. Itakapoishia itaishia sehemu nzuri kwa wababa. Wanaume tumekuwa madhaifu majumbani, hatujui sababu nini, na wala hatusemi umri, kwa sababu vijana wadogo leo ndo wanalia na matatizo ya kina baba. Lakini niwapongeze na kuwapa moyo kwamba ili tatizo ni tatizo la dunia nzima, wala sio tatizo la huku Bongo. Na tayari hivi sasa watu watafiti wanasema lina 70%, na wanasema ukikuta wababa 10, 7 wagonjwa. Kwa hiyo ni tatizo hili limeibuka, lakini changamoto yake inaanzia kuanzia umri wa miaka 35 mpaka 47. Sasa we mzee mwenye miaka 60 70 usishangae sana ha? Japo roho haikongi, unamkuta mzee ana miaka 90 bado anahangaika. Hebu kalee kwanza ajukuu mzee wangu, lakini hamna shida, tutakusaidia, utasaidiwa. Lakini ndio maisha, na haitakiwi tukae hivi hivi, lazima tujitibishe. Lakini kuna baadhi ya vitu tuachane navyo, vinatutia katika majanga, kwa sababu haki zipo. Ukiwa na maradhi tibiwa mwaka mzima, alafu mwaka hujakaa sawa, mkeo akidai talaka, basi hakuna kutesana katika dini. Kuna wanawake wa sampuli mbili. Kuna mwanamke Mwenyezi Mungu vile alivyomjalia hana matamanio hayo, yeye shida yake ni stara ya ndoa. Wako hao. Haya mambo mengine yeye anataka tu kustiriwa. Wewe ukisikia markazi kuna mwanamke ataka kustiriwa, unaenda mbio, mimi niko tayari. Akaambia mimi naomba unistiri, na watoto 6 watakiwa kusoma shule, na wakwako 6, jumla 12, kijiji hicho. Wewe unasema hataki hata stara bwana, nataka nimsomee. Wewe ukisikia mwanamke ataka stara, wewe unajua unawaza nini? Hayo unayawaza yeye wewe, lakini yeye hana fikra hizo. Kwa hiyo ukimsikia mtu kustiriwa, nitakula wapi, nitalala wapi? Jana kanitembelea mama mmoja akiwa analia ofisini kwangu, kagombana kidogo na mume wake, ananiambia shekhe, kantaliki huu sijui ni mwaka 10 namlilia yeye tu. Kwa nini? Ambia nilivyojiona mimi siwezi kuishi bila ya ndoa, afadhali umauti, mimi nitaka ndoa tu, na uzito mkubwa na watoto, nani atakuja kunioa katika hali hii? Kweli mume wangu kanipiga kweli kweli, kanifanyia madhila, lakini nataka nirejeshe nyumbani tulee watoto, na nimeona nilikuwa nimevaa nguo, sasa hivi nimevuliwa, kwamba ndoa ni kivazi. Umeona target za wanawake hizo, kustirika. Hata wakitaka kuingia ndani ya ndoa mke na mume, mwanamke anawaza tu maisha ya kustirika, Anawaza nitakapokuwa kwangu na kafriji kangu naweka viaskrim baridi. Wanawake hawapendi usela. Wala hakuna mwanamke hana kazi yangu nimejifungia. Hapana. Anataka awe na mume anayemgadi. Ndio maana utakuta wale wenye jaula, wenye Maka na Madina na Taifu, wenye mke zaidi ya mmoja, utaona ile siku unaoenda kulala kwa mkeo, siku ile anapata usingizi sana, hana tension. Yaani anaona wewe ndo utamgadi. Akiwa peke yake muoga, mara litokee jini, mara, lakini siku unaoenda anafurahia ile zamu yake. Mishachoka kulala peke yangu. Yaani ile uwepo wako tu anathamini. Ule uwepo wako anathamini. Sasa kuna wanawake wengine hawashughulishwi na mambo hayo, wanashughulishwa na stara. Kwa hiyo huyu ambaye kazi yake ni stara, tena saa nyingine anaona ya nini kuhangaika, nishakuwa mtu mzima. Huyu atakuvumilia kama hauko sawa. Lakini bwana, hawafanani wanawake. Kuna kabila zingine hizo, kuna jinsia zingine hizo, wenyewe wasema vitoto vya 2000. Hivi vitoto vya 2000 hivi ujipange Sheikh. Kuna mwingine hicho alichotakia ndoa ni hizo habari tu, wala hakuna habari zingine. Sasa hizi habari hakuna targhibu hapo. Kama hauko sawa lazima uachie ngazi. Lazima uachie ngazi. Sasa ili usiachie, tiba muhimu. Na ili usiingie kwenye hayo majanga, ndo tunapeana ilmu ndogo tu. Tusitawilishe maneno tena, na wakati wa sala unafika, tuswali tuondoke. Ili usipatwe na majanga, jitahidini kunywa maji kwa wingi. Alal aqali lita 5. Bwana, lita 5 zinasemwa tu, lakini ukweli hata 3 watuondoke, uongo? Basi hata moja. Wewe hata kikombe leo hujanywa, hata ndege ikakushinda kunywa maji. Yaani ili unywe maji labda umekunywa supu, sio hivyo? Sasa mimi nimekunywa supu mpaka nywe maji. Ili unywe maji mpaka wewe umekimbia. Takiwa unywe maji kama tiba. Hilo la kwanza. La pili, mujitahidi kutenga muda wa kupumzika, mlale masaa 7. Usingizi ni tiba jamanini, kwa watoto mpaka kwa watu wazima. Baba wewe unatafuta kiyama, hunywi maji, hupumziki. Punda wa mchana, mzoga wa usiku. Unakimbiza dunia na joto hili la daa. Jambo la tatu, kufanya kazi bila relax. Hata kama tunatafuta mia kwa tochi, tonge isizidi hivyo. Usiku mzima ulikuwa na mkokoteni, si mazoezi sasa hayo. Beba mizigo, beba mizigo. Haya, usiku ukifika unaanza kujenga, sijui unafanya nini, unashusha sementi kwenye roli mpaka alfajiri, siku 3 hujalala, mpaka ukitembea uko hivi, unapoteza network. Unapoteza network. Na kuna vishetwani vingine vimekuja havina haja ya kuvishika vishetwani hivi. Maanake huna kazi ya kufanya, lakini TikTok mpaka saa 7 za usiku unakuwa kama mwendawazimu huko. Ah, hatari, hatari. Wenzio wamelala, unatumia vi TikTok vya. Umeiona hiyo? Saa 7, saa 8. Ole wako upate sababu ya kuedit sasa. Mkeo kama njoo ulale basi. Na kazi ya watu, kazi muhimu. Muhimu ni wewe bwana. Sisi wenyewe tunakutaka wewe ukiwa mzima. Ukiwa huna afya kwa heri. Kwa hiyo hata zile kazi kuziprogram muhimu. Kwamba muda fulani hapa usingizi mali sifanyi. Sifanyi. Huu muda nitalala huu. Lakini pia tusile vitu vitamu vitamu vitatuondosha. Lakini pia wanasema kwa wanaume tujitahidi kufanya ibada sana, tukae mbali na kupatwa na jini mahaba. Alal aqalli kama umeshaingia katika mashambulizi hayo, tumia dawa inaitwa Alqawiyul Awwal. Habari ya mjini, mshushu wa mbuzi. Siku ile niliuonja, ngoja na leo nishtue kidogo shehe. Siku ile niliuonja mshushu wa mbuzi. Dawa hii nzuri sana kwa matatizo ya tezi dume, lakini pia inajibu kwa haraka.
Inajibu kwa haraka mno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii kitu inaitwa Made in Tanzania. Zamani tulikuwa tunasema madeni Tanzania, madeni chini. Mshushu wa mbuzi, ili uwe unatisha, kunywa mshushu wa mbuzi alafu changanya na dhaifu jinsia. Huyu hapa ni baba na mama. Hii dhaifu hii unalamba hii. Sasa ili ulete vita, mi simo, ili ulete vita changanya na dawa moja matata sana, inaitwa mathna wa thulatha wa rubaa. Kama una mke mmoja achana naye masala haya, lakini kama una wawili watatu, chukua hizi dawa waoneshe kwamba na wewe ndio baba fulani. 1, 2, 3. Dhaifu aljinsia alqawiyu alawwal mathna wa thulatha wa arbaa. Mwanafunzi ambaye yuko boarding asilete ushabiki kutumia hizi dawa, atapewa kesi ya ubakaji. Hatutaki hizo vurugu hizi. Hizi dawa hizi zitumie kuweka afya, lakini sawa bin sawia ukiwa na mtu wako karibu. Lakini ukweli wa mambo, ongezea na dawa inaitwa hurufu baham, mkia wa kondoo. Huu mkia wa kondoo, habari ya mjini. Mkia wa kondoo huu unapaka tu, lakini inakusababisha kusafiri kwa muda mrefu sana, lakini pia kukupa testi ya tendo lile. Lakini pia dawa hizi zina mambo mengi, kama hii UTI, malaria inaondosha. Hii hapa inatibu maradhi 70, miongoni mwao prostate, tezi dume. Lakini pia hii kule kwenye korodani, mara nyingi wa baba wengi wanakuwa na fungus.